Huwezi amini mpenzi, usiku mmoja tu lakini nimekumisi. Jana nilitamani pia nije, lakini mpenzi wangu wewe hata hukunialika. Ungenialika tu ningekuja. Wow, nakumisi sana mpenzi. Si ungesema muda wote ukijisikia kuja karibu pale nyumbani kwako sasa hivi mama, usijali. Eh? Au unataka nikukabidhi funguo kabisa? Alafu mpenzi, yani nina good news. Mwenzio nishamtambulisha pacha yangu kwamba natoka na wewe. Shamwambia Kurwa. Hivi Kurwa amefurahi sana yani. Amekubali kwamba tuonane. Amekubali kwamba tuonane, tutambulishane rasmi. Ndio hivyo. Kitu kingine mpenzi, yani sasa ndo uchague tunaonana wapi? Hao nimeona tuonane tu nyumbani kwako, maana pale tutakuwa comfortable, utatupikia wake zako eh? Itakuwa nzuri sana. Hiyo itakuwa nzuri sana, wake zangu unanifurahisha sana mpenzi, itakuwa nzuri sana. So unajua mimi sipendi mambo ya kutoka toka nini, kutoka huko ma out. Nyumbani kwangu ndo kila kitu. Kwa hiyo ningependelea hiyo date iwe nyumbani kwangu. Mtaenjoy sana, mtatengenezea sana menu nzuri, mtaenjoy. Kwa hilo mpenzi, sina shaka na wewe na kuaminia. Wewe ni best best, yani unapika mpaka mwenyewe naogopa mpenzi jamani. Usijali dia, hope shemeji yangu Kurwa ataenjoy sana. Ataenjoy chakula chako, maana Kurwa ana mashauzi. Asije akanikosee bure. Sawa mpenzi, kaendelee na kazi, alafu tutaangalia, tutaorganize. Itakuwa na hisi weekend ndio itakuwa vizuri zaidi. Bye mpenzi, tutaonana baadaye.
He, Dakurwa, mbona umeingia na bashasha hivyo jamani? Kuna nini? Naona umerudi na furaha huko ulikotoka. Kwema kweli jamani?
Yani we acha tu. Kwema, yani kwema kwema sana. Yani kulikotoka. Huwezi amini, nimemwambia shemeji yako lile wazo. Yani amefurahi. Amefurahi sana. Yani Tony ni mtu mwema sana jamani. Amefurahi, amekubali kutualika nyumbani kwake na amesema tutupikie chakula kizuri. Twini. Hebu imagine. Yani huyu kaka jamani. Acheni tu nimpende.
We, usiniambie jamani. Sipati picha siku hiyo, mambo yatakuwa mazuri sana. Ah, tutaenjoy jamani. Naisubiria kwa hamu hiyo siku, yaani natamani ifike. He, nikatambulishwe kwa bwana shemeji. Shemeji yangu huyu ni hatari. Ha, tena siku hiyo niambie kabisa nisile kitu nichafue tumbo, nikale chakula cha bwana shemeji. Maana sio kwa kumsifia huko. Unamsifia?
We, unajua ninasikia yote mnayoongea. Ina maana mimi hamnialiki. Jamani, nimewakosea nini? Na mimi naye si rafiki yenu. Kwa nini hamtaki kunialika kwa bwana shemeji na mimi nikale hayo masotojo jamani? Sio vizuri hivyo. Kurwa, kumbuka tulikotoka na huyu kaka. He, shoga yangu jamani. Ungealikwa kwenye ngoma ungecheza, haujaalikwa. Ndio hivyo, ushasikia shemeji. Wewe ni shemeji yake kweli Dani. Ndio maana tukaa mapacha. Kuna mambo ya mapacha na kuna mambo ya wote. Kwa hili ni mimi na Twini tu, wewe hapana. Nitakutambulisha muda mwingine. Sijui umenielewa.
Umenena vema pacha. Unajua huyu shoga yako mbea mbea anataka kudandia gari kwa mbele. Haya mambo ni ya mapacha shoga yangu. Hujaalikwa kwenye ngoma, subiri ualikwe utacheza. Umesikia dada? Kaa kwa kutulia. Eh? Watu tunatoka out, shemu anatutoa out. Subiri na wewe zamu yako utatolewa, usijali. Alafu kingine na wewe tutambulishege na huyo shemeji, kila siku tu umedandia mambo ya watu. Mbona huja kututoa out? Mwambie na huyo shemeji atutoe na sisi out tumuone jamani.
We, nimekoma mimi na kirere changu jamani. Nimechambwa leo mpaka naogopa. Jamani, mapacha mmeniamulia au? Kwa kweli nimekoma kabisa, siingilii tena mambo ya matwini. Ila we Kurwa wewe, kumbuka utanitafuta kwa ushauri, ole wako nakwambia. Tena, hey, nitakuchamba wewe hadi ukome, muone. We shoga yangu ya jamani, utaniwi na kutania tu bwana. Jamani. Ha, nitakualika siku nyingine shoga yangu, ila hili ni la kwangu mimi na Doto. Nikikualika na wewe tutaonekana Waswahili. Jamani. Nakutania na wewe. Shoga yangu nisamee bure bwana. Ah. Jamani, mbona mmependeza? Mnaelekea wapi jioni ya leo warembo? Nakwambia naona mambo sio ya kitoto huko mnakuelekea inaonekana ni pakubwa hasa. Sema tu dada yenu nyinyi mnapenda kuniacha nyuma nyuma, hata mniambii hadi niwafume kama hivi jamani. Ina maana msingeniaga kabisa.
Dada jamani. Nitakuja tutakwambia. Let's ila dada mwenzangu hapana nitoa out. Shemeji ametualika tuende nyumbani kwake, akanitambulisha rasmi.
Kumbe Kurwa una tabia mbaya kiasi hicho jamani, hata kunialika mimi au mimi sio dada yako Kurwa? Sio vizuri hivyo dada jamani, nisamee bure mwenzio, nitakualika siku nyingine. Sema saizi ni mambo ya mapacha kwanza, nataka nimtambulishe huyu hapa. Unajua tukianza kukutambulisha wewe inakuwa kidogo inakuwa imeshaenda serious. Kwa hiyo acha kwanza tutoke. Haya dada, ngoja sisi tutangulie. We Doto, twende. Kila laheri mdogo wangu huko mwendapo. Mna furaha sana dada yenu jamani. Wewe nimebaki nawe hapa makusudi. Kuwa makini kuna kwenda, maana najua hujaenda kwa nia njema hata kidogo Doto. Nakwambia tena. Oho. Kuwa makini sana na kujua. Ole wako ufike kutoe macho juu juu, usije ukaniaibishe bure.
Hamna dada jamani. Kila kitu kipo sawa, ondoa hofu na mimi. Sasa hivi niko sawa, hakuna kitu chochote kile kibaya. Yaani sasa hivi niko sawa kabisa. Niache niende. Si unajua tena. Kurwa ananisubiri hapo nje, nisije nikamcheleweshe bure. Baadaye dada,